Malango yako ya fursa, Mungu analituma neno. Neno ni lango, neno ni lango. Shida ulio nayo unataka kwenye lango kutana na malaika. Hakuna popote ambako malaika alimtokea mtu bila kuvaa neno. Ingawa simchi Mungu wala sijali watu, kadhi dhalimu alijua kabisa yeye ndiye aliyebeba fursa ya huyu mwanamke akaiachia. Kwa leo Mungu atakachokifanya kuanzia sasa, atawagusa watu wenye mioyo migumu, mioyo yao itakuwa laini kwa ajili yako. Yule ambaye wanasema ana roho mbaya, kwako atakuwa na roho nzuri. Yule ambaye wanasema hajali watu, kwako wewe anakwenda ukujali. Yule ambaye wanasema hafai, kwako wewe atakufaa. Neno akavaa mwili akaja kwetu, tukauona utukufu wa Mungu. Wale ambao waliendelea kuchambua sijui Nazareti sijui vitu gani kuishi naye mpaka anafuka hawajaelewa. Kuna watu walimwamini Yesu msalabani, siku ile ardhi inafunuka, si miamba inapasuka, makaburi yanafunuka, ndo wanasema kwa dalili hii huyu alikuwa mwana wa Mungu. Halo. Kwa wewe usipoteze muda na nani ametokea mbele yako, wewe shughulika, neno la Mungu linasemaje kwa habari ya fursa zako. Akija mnene amebeba fursa, akija mweusi kabeba fursa, akija mwekundu kabeba fursa, kavaa kanzu kabeba fursa, kavaa suti kama mimi kabeba fursa. CHUKUA FURSA zako, nenda zako. Neno akavaa mwili akaja kwetu. Piga picha kwenye maisha yako. Hivi wote ambao wamekusaidia kushika mkono wakati una mikono, kweli wanamcha Mungu? Jibu ni hapana. Unaweza ukawa darasani uelewi, lakini mwalimu wako anavuta fegi, utamsikiliza? Kuna mwingine mwalimu wako kabisa, unafahamu huyu mwalimu teacher huyu anavaa ilizi, ana ilizi yake mkononi, lakini anafundisha chemistry na biology. Chukua biology, achana na ilizi yake.